Uchaguzi wa chama cha UDA katika kaunti tano za kwanza umeingia hatua ya tatu, huku wajumbe ambao wamechaguliwa ngazi za wadi wakishiriki kuchagua viongozi wa chama katika kiwango cha maeneo bunge. Zoezi hili likijiri wakati ambapo kuna kutoelewana kwingi miongoni mwa maafisa wakuu katika chama cha UDA. Kwa mfano, katika ripoti moja, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala kuashiria ama aliashiria uchaguzi katika sehemu za kaunti ya Pokot Magharibi kabla ya bodi ya taifa ya uchaguzi kubatilisha uamuzi huo na kuelekeza uchaguzi kuendelea kama ulivyoratibiwa. Kaunti ya Homa Bay ni miongoni mwa kaunti tano ambazo zinazoendelea na uchaguzi.
I think, I mean, politics is many in various shades and colors. There's positive politics and there's negative, retrogressive politics. What the General Secretary was talking about was retrogressive politics, which is even not allowed by our own constitution.
Kwa ya mivutano lazima iwe, tunataka watu wavutane, watu wawe, ili tupate uongozi ambao utaweza kutetemesha ODM. Hatutaweza kutetemesha ODM kama hawataona. Wakiona mambo yananyooka watadhani kwamba wale ambao wanachukuliwa sio watu, ni watu hivi hivi tu. Kwa hivyo mabishano, mivutano, mikutano yote ifanyike ili UDA iwe imara.
Central Karachuonyo. Ilikuwa ngumu kwangu kuanza kupitia ili nichaguliwe, lakini kwa sasa nilitandika kitanda na watu wote wamekuja, na saa hizi ninatarajia ya kwamba ikifika mwaka 27, 2027 itakuwa mmoja wao mwenye atashinda hiyo kiti.